Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, ambaye imempendeza tena kuweza kunipa kibali kuiona siku ya leo na kuweza kukupa kibali kuiona siku ya leo. Maana mimi na wewe sio kwamba tulikuwa wema kuwazidi hao wengine ambao wameshabadilisha majina na kuitwa marehemu. Na kama tunatambua hilo, basi ninakualika mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, bila kuangalia jinsi ulivyo, naomba ninakusihi tafadhali, kwa moyo mnyenyekevu, tungane, tunyenyekee, tumwambie Mungu wastahili. Unastahili kupokea shukurani, unastahili kuhimidiwa, unastahili kuinuliwa, maana wewe ni Baba, maana wewe ni Mungu unaoishi. Karibuni mtoto wa Mungu. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunao sababu ya kusema asante, mimi pamoja na msikilizaji wangu, maana wewe ni mwema kila wakati, kila siku. Wewe ni mwema, maana tumeona nuru ya leo, tumeiona siku ya leo ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024. Kuna wengine tayari wamebadilisha majina yao, wameshabadilisha majina. Sio kwamba sisi tulikuwa bora kuwazidi, au sio kwamba tungeweza kutumia fedha au mamlaka au cheo tuko nacho ili tuweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana tunaomba uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke, maana wewe ni bendereza, wewe ni Mungu unaoishi, wewe ni Baba unaotujali. Na ndio maana tuko mbele zako jinsi tulivyo, tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako. Tunakuja mbele zako Bwana Yesu, na tunaileta mioyo yetu mbele zako tukiomba ututazame, maana utupeleleze, peleleza ndani ya mioyo yetu. Angalia kama tunastahili, angalia kama tunastahili kusimama mbele zako mfalme mwema. Angalia mara ambapo naona kuna upungufu, mara ambapo naona kwamba tumeukosea, tunaanguka kifudifudi, tunakisogelea kijito cha utakaso, tunaomba tuoshe, tufinyange, tukanyange, maana kama mfuaji anavyofua nguo, na ndivyo tunakusihi, fua mioyo yetu, maana tunasogelea bomba lako Bwana, tunahitaji kuoga chini la bomba lako Bwana, maana ni bomba inayotiririka damu yako Bwana masaa 24 kwa 24. Ni damu yako Bwana Yesu isiyokauka, ni damu ya Kalvari. Endelea kumuosha mmoja baada ya mwingine, endelea kusafisha mmoja wetu, endelea utupitia Bwana basakurobosakuroboshira basakurobosakaturobosakuro kwa damu yako Bwana Yesu tunawekwa huru, kwa damu yako Bwana Yesu tunasafishwa, kwa damu yako Bwana Yesu tunastahili kusimama mbele zako. Asante kwa damu yako ya Getsemani, asante kwa damu iliyomwanguka Bwana ikafanya amani mbinguni na duniani. Asante kwa kibali chako katika siku ya leo. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, tuoshe na ututakasa. Basi tukubalie, maana unapotuweka huru tunakuwa huru kabisa. Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, tujaze Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, mratibu, ukaratibu maombi ya leo. Karibu tuongoze, karibu Roho Mtakatifu mwalimu, endelea utufundisha na kutuelekeza. Karibu Roho wa furaha, ukatuletee furaha. Leta furaha wale wote ambao wamekufa moyo. Roho wa faraja uwafariji, na hasa wale ambao wako katika msikitiko, wale ambao wako katika vilio. Karibu Roho Mtakatifu, wende kuwa pamoja nao, wende kuwasimamia, wende kuwa Faraja. Wewe Roho Mtakatifu ndio mwangaza, uangazie. Karibu Roho Mtakatifu na karama na vipaji. Karibu Roho wa Bwana, wewe ndio kila kitu, wewe ndio sababu ya kuyapokea yote Mungu aliyotuandalia. Asante Roho Mtakatifu wako uko mahali hapa, na kwa kuwa Roho wa Bwana iko mahali hapa, Bwana Yesu iko mahali hapa. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mbele zako, maana sio kwa ajili ya mazoea wala sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili ya neno lako, na ni kwa ajili wewe uongezeke nami nipungue, maana nitimize huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana muda na saa kusini, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, enda kuniongoza. Karibuni Bwana Yesu, ujifiche ndani ya moyo wangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike, kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na ndio maana wakuko mahali hapa, nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, Ibilisi kasikie, hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu mbinu zote ambazo angeweza kupitia saa hii, maana saa hii ninayosema na dakika hii na sekunda, ribasiko ribosika ribosika ribosika, imefungwa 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 kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana ana nafasi. Asante mfalme mwema, asante Bwana Yesu kuko mahali hapa, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo unakuja kutukumbusha kurudia kuwa macho, maana unafika wakati tunajisahau, kwa sababu katika ulimwenguni huu tunaopita katika changamoto, shida au magumu, tunajisahabu tukafikiri kwamba bado muda upo na muda unaenda haraka. Na ndio maana ninakuletea ujumbe huu unaousikia kabisa, wengine saidia wengine, maana katika dunia hii ambayo imegeuka kuwa Sodoma na Gomora, inatakiwa tusaidiane katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, na Yesu iko pamoja nasi, hata tuachilia kamwe. Ambaye amekubali kutufia msalabani atenda kutusaidia, mtoto wa Mungu. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoa katika Injili takatifu ya Marko, Marko sura ya 13, nasoma mstari wa 32 hadi wa 37, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, hakuna ajuaye siku wala saa. Lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, Baba peke yake ndiye anajuaye. Muwe waangalifu na kesheni, maana hamjui wakati huo utafika lini. Itakuwa kama mtu anayeondoka nyumbani kwenda safarini, akiwaachia watumishi wake madaraka, kila mmoja na kazi yake, akamwambia mulinzi wa mulango awe macho. Kesheni basi, kwa maana hamjui mwenye nyumba atarudi lini. Huenda ikawa jioni, usiku wa manane, alfajiri au asubuhi. Kesheni ili akija ghafla asije akawakuta mumelala. Ninayowaambieni nyinyi nawaambia wote, kesheni. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana tunaendelea kusherehekea na kufurahia kipindi cha Pasaka, tukishuhudia kwamba Yesu amekufa na kufufuka, ambayo ndiyo chanzo cha imani yetu, ambaye ndiye ameifungua njia irorayo mbinguni. Maana njia inaingia mbinguni ilifunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, ndiye ametufungulia. Lakini kila mmoja anaweza kuendelea katika safari hiyo, katika njia hiyo, na anaweza kujifungia njia hiyo kwa sababu ya maovu, matendo machafu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, ujumbe unakuja kutukumbusha, maana kama nimekwisha sema, tunafikia wakati tunajisahau, tunakumbwa na dunia, tunasahau muda wa kuomba, tunasahau muda wa kutenda mema, tunasahau muda wa kushirikia ibada takatifu, tunasahau muda wa kuingia katika vikundi vya kitume, tunasahau muda wa kusoma neno, muda wa kutenga muda wa kuwa ukimya na kusikia sauti ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tunaambiwa kwamba hakuna ambaye anajua siku wala saa, maana siku hiyo, maana Bwana atarudi lini? Mungu atamruhusu mwanaye wa pekee akuja kuchukua kondoo zake, akuja kuchukua waliomwamini. Lakini tunaambiwa tena, kwa sababu anaweza kuja kwa upande wangu kunichukua leo, maana leo akinichukua, maana kwa neno lingine, maana nikifariki leo, maana muda wangu wa kutenda mema utakuwa umemalizika, na tena muda wa kutenda maovu utakuwa umemalizika. Lakini mema itaandamana na wewe, au uovu unaandamana nami, mema inaandamana nami. Nataka nikwambie kwamba, na ndio maana muda wa na saa hii ni wakati wa kukumbusha. Amuka tena, tazama tena, angalia uko wapi, uko wapi, unafanya nini? Je, Bwana kija sasa hivi anaukuta uko tayari? Au utasema nisubirie, bado sijarekebisha, bado sijakuwa tayari? Mtoto wa Mungu, ndiyo maana ujumbe unakuja na kutuambia kwamba kesheni, maana hamjui siku, saa wala siku mwenye nyumba atarudi lini. Anatuambia kwamba maana tuwe waangalifu, muwe waangalifu na kesheni, maana hamjui wakati huo utafika lini. Tuwe waangalifu katika matendo yetu, tuwe waangalifu katika mwendo wetu, tuwe waangalifu kwa kila tunaolifanya. Angalia kama tunafanya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Leo unaweza kuna dunia imekuwa tamu, dunia hii ambaye imegeuka kuwa Sodoma na Gomora. Angalia mtoto wa Mungu, usinaswe na dunia hii, usidanganywe na dunia hii, lakini tuendelee kuangalia kama tuko safarini. Tukubali Yesu wa Nazareti ambaye ametutangulia. Kila unalolifanya mukabidhi akusimamie, akutangulie, anaolikataa ulikatae na wewe. Ni wakati wa kutafakari. Je, nimeungana na Kristo? Turumbete ikilia muda huu na saa hii, niko tayari kwenda kumpokea Kristo? Niko tayari kwenda kumwamia uko juu au niko wapi? Angalia mtoto wa Mungu, weza kujirekebisha, haujachelewa. Ingawa unapumua, unaweza kujirekebisha na kubadilisha maisha yako. Angalia mahali ambapo umezuilika, mahali ambapo Ibilisi anaenda kukukuta. Mwambie Yesu, siwezi, nahitaji msaada wako, naomba nisaidie. Mwambie Yesu, Yesu nahitaji kukusaidia. Lakini unamwambia, unafungua kinywa chako na kumwambia na kusema nahitaji msaada, kwa sababu ndugu zangu, muda tuko nao hapa duniani ni mfupi. Naomba uelewe kwamba ni mfupi. Ikiwa neno nasema kesheni basi, kwa maana hamjui mwenye nyumba tarudi lini. Huenda inaweza ikawa jioni, usiku wa manani, alfajiri, asubuhi. Maana inawezekana nikakuwa ofisini, inawezekana nikakuwa ukakuwa ofisini, nikakuwa ofisini. Inawezekana ukiwa darasani, inawezekana ukiwa sokoni, inawezekana ukiwa hospitalini, inawezekana ukiwa ndani ya gari yako, inawezekana ukiwa ndani ya bisi unasafiri, inawezekana ukiwa ndani ya treni, inawezekana ukiwa ndani ya ndege, inawezekana ukikuwa ndani ya boti, inawezekana ukiwa mezani, ukiwa unara na pamoja na familia yako, inawezekana unalala lakini uamuke. Wengi wanalala waamuke. Ndugu zangu wa kaka na wadada, kama tungeelewa, maana tumevaa mwili ambaye ni udongo, tumevaa mwili ambao ni maua.
Maua yanadondoka. Ukiona huu unaona linapendeza, lakini jua likiwaka linakauka. Na ndio miili yetu ilivyo, na ndio maana tukubali maana kwenda usikia sauti ya Bwana. Mungu anapotuambia tuangalie jinsi tunavyoishi, tuangalie tusiishe kama wapumbavu, maana tuweze kujirekebisha. Endelea kutenda mema, usichoke kaka na dada, mkabidhi Mungu nafasi ya kwanza. Angalia, Mungu ana nafasi ya kwanza. Dunia imekuwa nafasi ya kwanza, kazi imekuwa nafasi ya kwanza, fedha imekuwa nafasi ya kwanza, biashara imekuwa nafasi ya kwanza. Leo ni kitu gani maishani mwako kimechukua nafasi ya kwanza? Unaona kama ni Mungu aliumba mbingu na dunia, ni kitu gani? Maana nimekuja mikono tupu na nitaenda mikono tupu, na ndio maana ninaambiwa nitende mema wakati ni nafasi. Unaambiwa tenda mema wakati uko nafasi. Endelea kuunga mkono kanisa iko safarini, waunge mkono watumishi wa Mungu, waipeleke Injili. Endelea kujijengea nyumba mbinguni kwa kuwaunga mkono, wasaidie wayatima, wajane, na kujiepusha na maovu na kuchukia maovu, maana dhambi, na ukubali kujifunza kwa Yesu wa Nazareti, mfalme wa wafalme, naye tena utuongoza, naye tena utupigania, maana anasema nitawapigania, nitawasimamia. Zaburi ya 34 mstari wa 7. Maana malaika wa Bwana waliamuriwa kuwalinda wamchae Mwenyezi Mungu na kuhakikisha wamewaokoa katika hatarini, hatarini. Na mkono wa Bwana uko juu ya walio wanaomchayo. Neno la Mungu linasema Zaburi ya 50 mstari wa 15, niite wakati wa taabu, nami nitakuitikia na ukuokoa. Niite. Maana namwambia yule ambaye anamucha, maana namwambia yule ambaye amekubali kama Mungu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amekubali, si yule ambaye anategemea mabwana mawili, si yule ambaye anatembea na mahirizi. Leo ni kanisani, lakini usiku, asubuhi ni kanisani, usiku ni kwa mganga wa chenyeji. Usiku anageuka mshirikina, anatoka kanisani anageuka mshirikina, anageuka mwizi, anaenda kusaliti mume wake, anaenda kumsaliti mke wake. Ndugu zangu wa kaka na wadada, naomba tafadhali tujue kama tuko safarini, tuko safarini, maana gari yetu haijafika, lakini tuendelee kuwa imara katika sala na maombi, tuendelee kusimamia neno, maana kila wakati usimamie neno. Zaburi ya 119 mstari wa 11 ninasema, nimesimamia, nimeweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakukosea. Maana kuna neno ambayo umesimamia ili usiweze kumkosea, usiweze kumkosea Mwenyezi Mungu. Kaka na dada, nataka kila mmoja aweze kuangalia neno kila siku naweza kusimamia. Zaburi ya 119 mstari wa 11 nasema, nimeshika neno lako moyoni mwangu nisije nikakukosea. Simamia siku kwa siku neno la Mungu. Kubali, kubali Yesu ambaye amepigiliwa msalabani, ametoka damu na maji. Haleluya! Unakubali kaka na dada, unaamuru kubadilika, unaamuru kumupa nafasi. Wengi nasema sina wakati, maana sina nafasi, siwezi nikaenda kanisani, natumika siku 7, maana nitakula nini? Nyumba nitaipia nini? Maana ukipata yote ya dunia uikosa uzima wa milele. Maana ukipata kulipa nyumba, maana ukipata kila kitu unachohitaji, lakini unapoteza uhai wa milele, utafaidika nini? Kuna faida gani? Mungu kwanza, mengine atafuata. Mupe Mungu nafasi ya kwanza, mengine atapata, utapata. Maana neno la Mungu linasema Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 20 wa 13. Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 13. Ninajua niliyowapangia na sio mabaya. Mungu anajua alichokupangia, anajua maisha yako, Anajua ndoto zako. Kwa nini unahangaika? Mupe nafasi ya kwanza na endelee kumsihi, endelea kuwa na subiri, endelea kuwa na vumilivu. Wakati unapopita magumu, usichukue maamuzi wewe mwenyewe. Usiamuru useme kwamba mbona Mungu hajanijibu, mbona nimeomba muda mrefu. Utajiangamiza mwenyewe, utajiletea mapepo mwenyewe. Lakini ukikuwa imara katika Kristo, ukaenda usikia ujumbe, endelea kuwa mvumilivu. Haijalishi unapita katika magumu namna gani, Mungu anajua siku yako ya kutawaliwa. Mungu anajua wakati atakapokufuta machozi. Mupe nafasi na uwe na subira, uwe na uvumilivu. Haijalishi umeona kwamba miaka yake imepita, haijalishi unaona kwamba unaolifanya lote liende, lakini nataka nikwambie, Mungu atakurudishia ufahamu. Mungu atainua mali yako. Mungu atabadilisha familia yako, atambadilisha mume wako, mke wako. Ukiendelea kuwa imara, atabadilisha watoto wako. Inawezekana leo ni wafuta banki, unatoa machozi, unalia, lakini watu wanaanza kusema mbona unaomba, lakini mbona familia yako ni shida. Lakini nataka nikwambie, endelea kuwa imara, endelea kuomba, endelea kuongeza zaidi na zaidi, endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, na siku itakapofika Mungu atakutawala na utaikumbuka siku ya leo. Mungu akubariki. Neno hili likakae ndani ya mioyo yetu. Unaolisikia ambia wengine. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Na muda na saa hii wewe ambaye umeguswa na unataka kumeamuru ili muda unaobakia kumkabisa Yesu, maana kubadilika. Tumesikia kwamba hakuna anayejua siku na saa, maana mwenye nyumba atakuja wakati ambaye hatujui, na unahitaji kabisa kwanza utengeneze maisha yako, maana utengeneze safari yako, maana kubadilika umeamuru kuanza upya. Rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Sema jina lako, maana kuanzia leo tarehe Jumatano tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024, ninaamuru muda wote ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Karibuni Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umekubali kumkaribisha Bwana Yesu, umekubali kuanza upya. Ongera sana. Na muda na saa hii basi tunaenda kuomba. Inawezekana wewe ni mgonjwa, inawezekana kunapita katika hali ngumu katika muda na saa hii, maana ni machozi wengine kwa sababu ya shida na tabu huko unapitia changamoto, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anajua. Enda kuomba pamoja nami. Ikiwa ni mgonjwa, basi weka mkono mahali ambapo umeumia, bila kuangalia magonjwa yako, uzito wa magonjwa, bila kuangalia yale ambayo umeambiwa na daktari. Naomba weka mkono wako mahali ambapo umekwambia kuna shida. Haijawezekana ni kisukari, haiwezekane. Inawezekana ikakuwa ni pressure, inawezekana ikakuwa ni kansa, inawezekana inakuwa ni figo, lakini kwa imani mweke mkono ambao unamuunguza, jiweke mkono. Inawezekana ni vidonda ambavyo vimekatala kukaua kwa sababu ya magonjwa ya kisukari. Yesu hajashindwa kamwe, maana tunajua wengine amewagusa na leo anaweza kugusa wewe ukijiweka salama, ukimwambia usinipite. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako Inayotukumbusha tena kuwa macho, inayotukumbusha tena kuamuka. Inawezekana tulikuwa tumelala, inawezekana tulikuwa tumejisahau, lakini neno lake inakuja kutuwakumbusha tena tuamuke na tusimame tena. Asante Bwana Yesu tena kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike iko mahali hapa, iko mbele zako moja na saa hii, analeta magonjwa ya roho na magonjwa ya mwili, anahitaji uguswa, anahitaji muguse, anahitaji mtembelee, maana nani anasimamia neno lako Yesu ikuwa mahali hapa, maana ulivyosema endeni mkaihubiri habari njema na kuponya maradhi, na kuponya maradhi na kuondoa mapepo, maana hujataja ni maradhi gani, ulisema kila aina ya maradhi. Nami nasema muda na saa hii kwa ajili ya mtoto wako ambaye ameleta mbele zako magonjwa yake, kuna ambao muda na saa hii wako wanaporoza, wako wanaharisha, wako wanatapika, wako katika hali ngumu katika muda na saa hii, maana walishakata tamaa kwa sababu ya magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mahini, vivimbe tumboni, maana vidonda imekuwa vidonda, wamevimba vidonda vinavyoonekana na vile ambavyo havionekane. Yesu, naomba gusa muda na saa hii unapoa bosharabasakaraba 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 rabasakaraba riborabashirabasakaraba ribokonderabashasakaraba rikandorabashikarabasakiraba. Yesu ndiye ugusa Bwana Yesu, we unaponya, unapopita unaponya. Naomba pita tena, gusa mama huyo, gusa baba huyo aliyo hospitalini, aliyo nyumbani, anapolala, alipo ofisini, mahali popote alipo, muda na saa hii ambaye amekubali Bwana Yesu, kama we ndio Bwana na Mwokozi, kama we ndio mfinyanzi, kama we ndio ulio na uzima, we ulio na pumuzi, Bwana Yesu enda kuwagusa, enda kunyoosha Bwana walio na magonjwa ya paralizi, magonjwa ya figo, magonjwa ya estoma, magonjwa ya vivimbe tumboni. Wengine muda na saa hii wako wanaharisha, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Ambao wanatapika, wanatapika Bwana, nafunga kwa jina la Yesu, ambao muda na saa hii, maana maumivu yamekuwa maumivu, maana maumivu hawawezi kusimama, hawawezi kujigeuza. Naomba Bwana Yesu wanyoroshe, naomba Bwana Yesu enda kuwagusa. Ulipopita Bwana Yesu ulitenda mema, ulitenda mema, tenda mema Bwana Yesu, maana utukufu ni wako, maana shukurani ni yako wewe Mungu wenye nguvu. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, nasema asante kwa wale ambao unawagusa, kwa wale ambao unawaponya, kwa wale ambao unawanyorosha magonjwa Bwana sugu, magonjwa sugu, magonjwa sugu, wengi wamekata tamaa. Wewe babasakurobo sakraba sakurobo shiraba sakurobo ribo sakraba sakraba sikurobo sakurobo, kwako kuna uzima, kwako kuna uzima. Leo natangaza uzima kwa yule ambaye Bwana amekubali kama unaponya, amekubali kama wewe ndio ulio na uzima, amekubali kama ukimgusa na kuwa salama, akaone salama Bwana, awe salama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba ukanywe damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu iliyo na uzima, maana damu ya Yesu ilimwanguka ikafanya uzima, ikafanya amani mbinguni na duniani. Leo naomba damu hiyo uweze kunywa damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kudondokee, idondokee mkono wako, mguu wako, idondokee figo lako, idondokee stoma yako, tumbo lako, ambapo kuna vivimbe ndani ya kizazi, ambapo amekuambia kuna shida, kuna vivimbe, maana umemeza madawa, umemeza kila aina ya madawa, lakini imeshindikana, hali imeongezeka kuliko kupungua, imeongezeka, magonjwa yameongezeka zaidi na zaidi. Kwa damu ya Yesu kurobo sharaba sakurobo ribo sakraba ribo kotorobo shiraba saka. Maana Yesu wewe ambapo binadamu anaishia na ndipo unaanzia, maana ambapo madawa kuweza kutimiza, maana ambapo binadamu ameishiwa, Bwana Yesu ende utenda, enda kuwagusa watoto wako ambao wamekutumaini, na achilia damu ya uzima, hiyo damu ikanene uzima, ikanene uzima, ikanene uzima. Yesu anyoshe mbavu zako, anyoshe tumbo lako, anyoshe mgongo wako, anyoshe macho yako, aguse macho yako.
Kichwa chako, maana umekumbwa na homa. Kwa damu ya Yesu natangaza uzima, natangaza uzima. Leo ukasimame, leo ukatembee, haijalishi ulikuwa uongee, uweze kuongea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jabasa kurobosa karibobosiko robosa karabasiko robosa kandurobo boshandurobosa katarabarikandurobosirobosika, kwa jina la Yesu namuru, kwa jina la Yesu wa Nazareti ambaye iliyo na uzima. Sante Yesu kwa wale ambao unawaponya, kwa wale ambao tayari umewaponya. Naomba kwa ajili ya wajawazito, naombea viumbe vyote vilimo tumboni, kwa ajili ya watoto wake enda kuvitunza Bwana, na wale ambao wamesema wako vizuri tumboni, enda kuwagusa Bwana Yesu, wanaokaribia kujifungua, walio hospitalini, wale ambao wamekuwa na hofu wanaanza kulia. Yesu, rekebesha. Wewe ni mfinyanzi, wewe ni muumbaji, fanya viumbe salama vilimo ndani wa mama hao. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, wawezeshe tena wajifungue salama kwa utukufu wa jina lako Bwana. Na usiwasahau waliotasa, tumbo za watasa nazileta mbele zako Bwana. Nimeona watasa ukiwafungua, maana we bila kuangalia ni miaka gani ya utasa, nimeona Bwana Yesu kiwafuta machozi, na leo ukamfute machozi huyo dada, umfute machozi huyo ambaye anakungojea, ambaye analeta na mbele zako Bwana, anahitaji matunda ya ndoa. Hiyo tumbo na naamuru kwa jina la Yesu, na kila kilichopandwa na kiondoa kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Naamuru tumbo hiyo iweze kufunguliwa Bwana, kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme wa falme. Tawala watoto wako wako safarini, enda kuongoza Bwana Yesu, wanaotembea na vyombo, wanaotembeza, wanaotembea. Yesu, enda kuwaongoza Bwana. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya vyombo vyao, ninaachilia damu ya Yesu katika mabarabarani wanaopitia. Mungu, enda kuwabariki. Tawala wasafiri Yesu, safiri na wasafiri wako na watumishi wako na watoto wako, enda kuwa pamoja nao, ukawakinga na kuwalinda kwa jina lako Bwana Yesu. Wasaidie Bwana ambao uchumi umezama, wanahitaji uchumi uongezeye. Wasaidie Bwana Yesu, maana miaka iliyoliwa na nzige regeshewe kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Mfalme. Sante Mfalme, bariki viongozi ili tuweze kuishi katika nchi za amani. Wape hekima inayotoka kwako. Wasaidie Bwana wanafunzi wanaofanya mitihani, wawezeshe. Wasaidie Bwana Yesu, saidia watoto wako wa kiume na kike kwa mahitaji yao, wasaidie. Uwe pamoja na walio katika muda na saa katika vilio, walio katika muda na saa hii wanaosikitika kwa ajili ya kukosa ndugu au marafiki. Ende kuwa faraja, ende kuwapa nguvu, ende kuwasimamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme, tunajifunia kwa damu yako ya thamani, tunajificha chini ya damu yako Bwana Yesu. Kuna ulinzi chini ya msalaba wako, tunajificha. Sante Mfalme mwema, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, nikutakie siku njema, nikutakie wakati mwema, na tuzidi kuombeaniana. Na kila mara tena ninasema kwa yule yote ambaye anahitaji kuniunga mkono, mtoto wa Mungu, kama unahitaji kuniunga mkono kwa ajili ya kuipeleka injili katika nchi zingine, unaweza kumshirikisha Roho wa Bwana. Omba kwanza, usije ukafanya jambo ambao haujui unafanya kitu gani. Omba Roho wa Bwana atakapokuruhusu uweze kutunga mkono ili habari njema iendelee kusonga mbele. Na tena nawashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kuniombea na kuombea huduma. Mungu aendelee kuwabariki, lakini na mimi naendelea kuombea watoto wa Mungu. Endelea kuniombea, maana huduma kama hizi Ibilisi anazipinga sana, lakini kwa maombi yenu tutaendelea kusonga mbele na Bwana ataendelea kutuibia siri tena. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Lakini kaka na dada, kila mara ninasema mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.